Niliyoota, yaani ndoto ameota yeye chumbani kwake, wamwambie ndoto aliyeota ndo wamwambie maana yake. Ilishindikana kwa waganga, ilishindikana kwa wachawi, ilishindikana kwa kila mtu wa hali ya kawaida. Hapo Daniel yeye hajui, hana analolijua kabisa. Ametulia zake tu, anaendelea na shughuli zake. Mara anasikia anakuja kupata taarifa, bwana, kuna waraka umetoka. Waraka gani? Kwamba sisi wote tunauawa. Yaani na Daniel akiwemo anauawa, alafu hajui anauawa kwa sababu gani. Basi bwana. Nani sasa, tunauawa, tunauaweje yani? Yaani kwa mfano tunakufa kufaje? Tunakufa kufaje yani kwa mfano? Ndo ikabidi amuulize, amuite yule akida. Ehe. Bwana, tunauawaje? Yani wanatuuawaje? Yani tunakufa kufaje? Yani nini sababu yani kwa mfano? Yule bwana ndio ikabidi amwambie, bwana, unajua mfalme aliota ndoto. Ameisahau ile ndoto. Akawaita waganga wote na wenye hekima wote na wachawi wote, akawaita pale. Akasema wamwambie ndoto aliyoota, halafu wamwambie na maana yake, la sivyo anawaua wenye hekima wote, wachawi wote, waganga wote. Daniel akasema, kumbe sawa, haina shida. Mwambie mfalme atulie kidogo, anipe muda kidogo. Atukuze Yesu Kristo.